Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency.
E bwana, wakati tunawazungumzia viongozi ambao hawana akili mbele ya watu jamani. Mmoja ni Farah Maalim. Yale matusi ambayo ameweza kutusiana mbele ya umati wa watu hayajafurahisha. In front of everyone. Just imagine yale maneno ameweza kutamka. Ai jamani, alafu mna expect ati hawa viongozi ndio tuna expect watu uongozi. Hiyo haiwezi kubalika. Sasa watu wakianza kujamjam namna hii, kuna siku moja ambapo Farah Maalim alisema anaweza ua Gen Z 5,000 etago. Aliweza kusema hivyo. Siku ingine akasema anaweza hamisha Gen Z kutoka hapa nchini Kenya. Sasa halafu ni expect kiongozi kutoka Somalia akaingia hapa nchini Kenya kwa njia isiyo halali, ndio anaanza kutishia Wakenya na watoto wa Kenya ambao wamezaliwa hapa nchini. Hilo nalo hatuwezi kubaliana nalo jamani. Siku zote nasema viongozi wa lead by example. Wanafaa kuwa the image of the society. Wanafaa kuwa the image of the community. Na jamani, kama hii ndio image ya kwao, mimi sikubaliani nayo. Alafu hapa hakuja za kusema hey, Gen Z ni wabaya. Sasa nyinyi na Gen Z nani mbaya? Angalia matamshi ya Gen Z ni ya heshima na iko na facts. Alafu angalia matamshi ya kwenu. Viongozi kama Oscar Sudi, hao ndio tuna expect waongoze taifa. Viongozi wengine ni kama akina nani? Jamani, hata sijui tuongelee wapi. Yaani viongozi wengi hapa nchini hawana adabu, hawana nidhamu ya kuaddress hata taifa. Alafu siku zote wanalialia pale, oh, Gen Z wamefanya hili, Gen Z wameanza kutoka kwa njia sahihi, sijui wanafanya mambo ambayo hayafai. Wao wanafanya na mmejisikiliza. Mweza kujisikiliza msikie yale matamshi mnatoa hadharani, matamshi mabaya. Yaani saa zingine mimi huanga hivi nasikiliza alafu nasema jamani, tulikosa viongozi wengine ama ni hawa tu waliweza kupatikana? Nasema haidhuru, haidhuru, kwa kuwa utasemaje, utasema nini nyingine? Viongozi ambao wana abduct vijana. Na kwenye hili mswala la vijana kuabductiwa, kutekwa nyara, jamani, ni sisi sasa tukomeshe utekaji nyara. Tusipokomesha hakuna mtu mwingine ataikomesha. Jana niliona video ya mtoto fulani akitekwa nyara kutoka Rongai na watu walikuwa wanajiangalia wanachukua video. Wakachukua hadi number plate. Jamani, mbona mjiangalilie mtoto mwingine akitekwa nyara na hamjui kama atarudi akiwa uhai? Hiyo gari haifai kutoka hapo, muexplainiwe ni nani wanatekana nyara, wawaonyeshe ID wao ni akina nani, murekodi hizo zote ili tukuwe na taarifa nani ana abduct watu, mbona ako ina plain clothes, iko wapi badge yake ya kufanya kazi, na kama si hao waweze kutwangwa na kuchafuliwa, wapelekwe polisi, wachafuliwe mbaya sana, kwa kuwa tukiendeleza uhuni wa namna hii itafikia mahali ambapo sisi kama taifa tutaanza kuumia sisi wenyewe. Uongozi mbaya hauanzi ati mbali, unaanza hapo kwa jirani, ukienda ukipanda juu, unaanza mbali sana. Nimesikia tena Rais William Samoei Ruto Jamani, akikuja hapa kusema wazazi wafunze watoto wao tabia nzuri. Sasa mimi naanzia na kwake. Je, yeye amefunza watoto wake tabia ambazo ni nzuri? Tuanzie hapo jamani. Kuna mabasi mawili ambayo yameweza kupatikana yakiendeshwa kwa barabara fulani ya kwenda Magadi ambayo ilikuwa inaendeshwa vibaya sana. Yale mabasi kuangaliwa, moja tunajua ni ya mtoto wake, hiyo ingine ni ya mtoto wa baba. Hao ni viongozi ambao tuna expect waongoze taifa nzuri. Hao wawili watoto wa kwao ndio wanaongoza hizo tabia. Hizo magari yakiangaliwa kwa NTSA hayajarejistiwa kuwa barabarani. Na wakati jina lilionekana ni la nani, askari wanaogopa hata kufanya ati, oh jamani, kuja hapa wewe mwanae sijui nini, tunakuweka ndani juu ya hii makosa hapa. Askari hawezi dhubutu kufanya hivyo juu wanaogopa kufutwa kazi, wametishiwa maisha. Haya magari huanga inabebea mahali ambapo inataka tu, inaweza hata piga kona kwenye barabara ya kawaida tu. Yaani wako na uhuru ya kufanya kila kitu ambacho wana, because ati ni watoto wa mtu fulani very powerful in the government. Wakati huu binafsi utakaoisha, hapo ndipo tutaanzia safari ya kuliberate hii taifa ikuwe nzuri na lirudishe at least itikadi zao. Jamani, tumepotea njia. Alafu wakati mtu anatokelezea hivi kuongea, anaambiwa hajui anapiga serikali. Jamani, I just need to say this. It's a very simple thing. Wakati unapinga utawala mbaya, wewe sasa umekuwa criminal. Lakini wakati unapigia wanasiasa washenzi makofi, wakati wanawadanganya, wakati wanawatumia vibaya, ati sasa hivyo hivyo ni kuwa mzalendo. Wakati unasema utawachagua hata kama wameua vijana, sasa hiyo ndio kuwa mzalendo. Lakini wakati unasema sitaki utawala mbaya, sitaki corruption, mimi nataka kutengenezewa barabara, sisi tunataka mahospitali mazuri, sisi tunataka maendeleo mazuri, ati sasa hiyo ndio kuwa criminal. Wacha tukue macriminal hadi siku ya mwisho. Sisi hatuitambui uongozi mbaya, isemwe hadharani, wapende wasipende, lazima tuiseme. Wengine watasema, watakuja kusema, ah, jamani nyinyi mmelipwa, sijui mmefanyiwa hivi na ah. Tutaishi hapo. Kasongo we, Kasongo nenda, tutaishi hapo. Huu sio wimbo wako wa kushinda hapa tukizungushana jamani. Huu ni wakati wa sisi kujitetea na kutetea. Tunataka utawala mzuri, tunataka utawala bora, tunataka maendeleo hapa nchini. Kwa kuwa tusipotetea tutakuwa wajinga na tutakuwa wapumbavu zaidi. Kwa miaka mingi sana watu wamekuwa wakiangalia serikali ikiwa exploit, serikali ikiwatumia vibaya. Watu hawakuwa wanatoa ile sauti. Watu wengi sana walikuwa wanaogopa, wanaona kama serikali itawafanyia unyama, sijui fanya hivi na jamani, huu ni wakati ambao tunataka tuongozwe kwa njia ambayo ni bora, kwa njia ambayo ni nzuri. Tusikuwe hapo tunatisha tisho kila mara kila mara jamani. We are not for that. You know what my guys, mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ndio hatuna. Siku zote tunasema umdhaniaye ndiye kumbe siye. Nakumbuka sana mwaka 2022 wananchi wa Kenya waliambiwa hakuna jinsi mama mboga utampata pale kwenye cabinet secretary. Hakuna. Hakuna wakati ambapo mwana bodaboda atawahi kuwa CS wa cheo fulani, haiwezi. Ati upate waziri alikuwa mwana bodaboda, upate waziri alikuwa mama mboga. Kwa huyu jamaa Kasongo, hilo nao Na wanasema ukiondoa S kwa Kasongo inakuwa Kaongo. So jamaa alikuwa Kaongo yeye Mombali nanga. Yaani jamaa alikuwa muongo kutoka zamani. Hata watu wanajua. Wanajua saa zingine hata watu unaonanga wana assume. Lakini wanajua huyu jamaa hakuna mtu muongo hii dunia mzima kama huyu. Wanajuanga tu yani. Iko on their mind. Wanajua hata wakiambiliwa nini ama nini, wanajua ni uongo tu. Lakini wanaendelea kusikiza kama mbuzi, kondoo. Lakini jamani, mimi hata sina shida na wale viongozi wanatusiana. Tunajua hao ni makumbafu tu, yaani watu wajinga tu aina yake. Mimi niko na shida na wale wajinga wanaenda kwenye hizo rallies, yaani wanajumuika. Rais akisema hii na mnajua ni uongo, mnasema hey, that's it my president, umefanya vyema, sijui umefanya vizuri. Jamani, sasa tukifikia kwa hiyo kiwango cha ujinga, sijui tutakiita aje. Yaani mi nilisikiza wakati ambapo Kimani Ichung'wah alikuwa anadanganya hadharani na kudestroy Governor George Natembeya. Wananchi wa Bungoma badala waseme hii ni ujinga, nasema walianza kushangilia na kusema hey, that's it, kama watu walikuwa wamekunywa mvinyo ile isiyo halali, ile irika, walikuwa wamekunywa ile. Jamani, sijui kama taifa linaelekea wapi. Kama hawa viongozi ndio tuna expect siku zote waweze kuwa kwenye kistari cha kwanza kuongoza taifa. Halifai, halifai hata kidogo. Lakini utapata wakati nasema hivi, watakwambia siku zote wewe unapiga serikali, sijui anafanya nini. Yaani watakuwa wakikuwekelea makosa juu ya makosa. Si zote tunajua haifai, hata wao wenyewe wanajua haifai, lakini ukiifanya wanasema ati wewe saa ndiye criminal zaidi. Si tutazidi kuongea kama wanahabari, siku zote tutapiga story, tutaweza kuyaleta mambo waziwazi jinsi ambavyo yanafanyika. Hatutaogopa tena, hatutatishwa. Kwani utatishwa miaka ngapi jamani? Mimi najiuliza. 2027 is coming. You guy, my guy. I don't know if they are going to win their particular whole elections or they are just going to go home. Mimi nataka waende nyumbani tu, at least tuweze kuletewa viongozi wengine wapya na viongozi wazuri. Kwa kuwa siku zote wanasema sijui if it is not nani, mtachagua nani? Kiongozi atajipa jamani. Na nawaomba sana Wakenya, ile siku ya elections ikifika, at least huo wakati uweze kutumia ubongo kuwachagua viongozi walio bora, sio kuchagua viongozi because they are popular. It doesn't matter. You can definitely see the qualities of a good leader. Kuna viongozi wengi wazuri waliweza kutupwa nje mwaka wa 2022 because juu ya chama. Ati mtu anakuja hapa anasema jamani, mimi sipendi hiki chama, sijui a. Wengi walichaguliwa juu ya chama. Party is just nothing. A party is just a shell. My guy, leaders are in very deep. Kuna viongozi walichaguliwa wakiwa na UDA, lakini ni viongozi wazuri, ni viongozi ambao wanafanya kazi, you know? Na kuna tena wengine hawakuwa kwa UDA na bado walikuwa wazuri zaidi, you know, you get it me? Kiongozi sio chama. Usiwahi chagua chama juu ya kiongozi. Chagua kiongozi. Wewe unamjua kiongozi mgani ndiye mbora kuliko yule mwingine. Jamani, jina langu ni Anson Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba ni moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane Kesho pia ni siku jamani, bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.